These are the steps involved when designing and building your dream home. So as a first time home owner, you need knowledge, ndio ujue how do you manage your resources? How do you know who to look for and when to look for? Mambo ya approvals, mambo ya planning, hiyo yote you need knowledge. Na leo hii nataka niongelelee na nataka niongeleshe especially wale wenye hawajaijenga tena na wako confused. In fact, most of you guys mko confused because unapata maybe uko 30, uko 40 years old na maybe saa hii ndo life imeanza kujieka, and then you find yourself with money 10 million, 5 million, 20 million yenye tu Mungu amekubariki nayo. Unashindwa, where do I start? Hakuna pahali ushaifunzwa vile nyumba huwa inajengwa, hauna hata rafiki mwenye maybe anafanyanga construction. Na hapo kwa marafiki pia unaweza kuwa hautaki kuinvolve either your family member ama your friend. So this will be very very helpful to you. Stay tuned. Wakati yenye tunaanza kujenga nyumba, after umenipigia, Engineer Ivan, niko na 50 by 100 pale Kamakis na ningetaka kujenga a good family home. I work in Nairobi ama I work maybe in Mombasa but my family lives in Nairobi. So nataka pale Kamakis kwa ile plot nilibuy 2 years ago ama 1 year ago, I would like to build for my family a good 4 bedroom house. Maybe ground floor iko na lounge, kitchen, dining, laundry, pantry, then kuna staircase, alafu ukipanda staircase unajipata kwa family room, then uko juu pia kwa first floor kuna master bedroom yenye iko na walk-in closet, iko na a large ama a spacious washroom yenye iko na bathtub, na room zangu nataka ziko na balconies because penye hiyo plot iko kuna view fulani kwa ma mountains fulani ama ma plains fulani zenye balcony zangu ningetaka ziangalie. So hiyo dream yote, where do you start? Kitu ya kwanza after umenipigia na umenieleza hiyo yote, tutafanya what we call a site visit. Site visit inakuanga hivi. Kitu ya kwanza unanipin location. Pale kwa WhatsApp yako utaenda share, after kusema share useme share location, your current location. Ukisha your current location, mi nikishaangalia how far I am from our office, nitaweza kukuambia site visit fee ni pesa ngapi. Then from there nikikuja site, what do we look at? We look at the kind of soil you have. There are different types of soil. Kuna ile soil unapata iko maram, kuna ingine iko red soil, kuna ingine iko black cotton, there are rocky grounds, there are even sandy grounds. So when I look at the kind of soil, nitaweza kujua as per the structure you want to build ama as per the kind of home you want to build, what kind of foundation will we use? Na hapo kwa kuchoose the kind of foundation, kuna vitu mbili nitaangalia. Kitu ya kwanza nitaangalia budget yako. Sitaki just because unataka nyumba kubwa ikuwe too expensive kwako, hapana. I'll use my structural engineering know-how to determine the kind of foundation yenye tutatumia chuma yenye iko sufficient, yenye haitakuumiza kimfuko. At the same time, hata kama tuna save, hatuta compromise quality na structural integrity ya nyumba yako. Tukishamaliza na soil, tunaenda kwa slope. Wengine wenu walinunua shamba zinakaa hivi. Most of those shamba zenye unaona zinakaa hivi, unapata zinakuwa na very very good views. So wenye huwa wananunua hizi shamba, kuna ile value huwa wanaona, okay, yenye hauwezi achieve kwa a flat piece of land. So zile shamba zinakaa hivi, nitaweza kujua do we use stepped foundations, that is kama ni huku kwenda maybe course 3, huku ngine tuchape course 7 ndio tuweze kupata a flat ground, then hapa hivi tuweke ma floating staircase. Ama kama sio hivyo tufanye what we call cut and fill. Cut and fill ni nini? Cut and fill ni nikuje niseme nataka hiyo level hapo. So hii pande haina ni fill, na hii pande yenyewe iko nayo mingi yenye staki, nifanye nini? Kucut. Cut and fill. After kuona site yako, nitaweza kuangalia slope yako na niweze kujua vile nitakusort. Either iko unataka bungalow ama iko unataka mansion ama iko ni rental property, hiyo yote tutaisort vile inafaa. Kitu ingine nitaangalia access roads. Access roads. Kuna wale wenyewe wako na corner plots. Kama plot yako ni corner plot, unapatanga towards the right iko barabara na towards hii pande ingine iko barabara. So where do you determine the position of the gate? Where do you determine kwenye surface water yako wakati imenyesha, point yenye itapitia ndio ijoin the road drainage? So access roads very very important. Nikuje nijue stima yako inaingilia wapi, power inaingilia wapi, maji inaingilia wapi. Hii yote iko kwa site visit. Na last but not least, nichukue measurements. This is very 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 important. Why is it important?
Most of the 50 by 100s huwa tunanunua nowadays, ama 40 by 80 huwa tunanunua, ama hata hiyo 100 by 100 hazikuangi zimejaa. Side ya 100 haikuangi imejaa 100, unapata maybe 95 feet, ama zingine unapata ni 90 feet, zingine unapata ngara zimeongeza zinakuwa 105, 106 feet. Lazima nijipimie hiyo side ya 100 nijue kama ni 90, 95 ama ni 100 ama imeongezwa kitu kidogo. Kama ni pande ya 50 unapata kama pande ya 100 ilikuwa imenyongwa, ukienda upime pande ya 50 utapata imeongezwa kitu kidogo, maybe 52, 53. But kama pande ya 100 ilikuwa imeongezwa, utapata hiyo plot yako pande ya 50 utapata ikiwa 40, 43, 47. Hii mambo nimeona mingi sana kwa site. So wakati unanunua shamba, at times pia ni vizuri upime, because kama hujui kuestimate kabisa na macho 50 by 100 ni gani, utauza 40 by 80 alafu ambayo ni nini? Ni 50 by 100. Hii maneno ya site visit ni very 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 important. Last but not least, kwa hii maneno ya site visit nitakuja na hii kitabu. I have several house plans here. Huwa niko na hii kitabu, wenye wameniita site mmeniona sana na hii kitabu. In this book we have a lot of house plans. For instance, page 1, there is this house plan which is a 4-bedroom mansion designed on a 100 by 100 plot. Hapa kuna details, hapa kuna ka description kidogo ka hii nyumba, na hizi huwa ni ideas za kukuonyesha wewe mwenye haujafanya research ama mwenye umefanya research na umekosa designs mzuri mzuri na ungetaka kuona engineer wana design hivi vitu zinakaaje. Hii kitabu ni very very important. So kama unataka hizi designs, by the way, ndio choose, make sure umechukua namba yangu hapa 0715822552. So niko available on WhatsApp and on direct calls. Pia messages unaweza nitumia. So ukiangalia hapa niko na 5 bedroom mansion design for a 80 by 100 plot. Details zake ndio hizi na nimekuwekea view mbili hapa. Usipobambika na hiyo unaenda page next, unaangalia ka bungalow, unaangalia hii. Usipobambika na hiyo unaweza peruse, uperuse, uperuse. Hii kitabu iko na very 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 many house plans, over 30 house plans ziko hapa, na zingine nimeweka design versus progress. Wakati yenye nilienda site nikapiga hii picha compare to kenye kilikuwa kinafaa kifanyike on ground. Ukiangalia hapa kuna a very very complete home hapa. Ukiangalia hii tulijenga Eldoret some 3 years back. Ukiangalia nyumba design vile tulikuwa tumeijenga mpaka hii chimney iko hapa, kila kitu iko fiti. Ile tunaita ku plan better na ku build better. Acha nionyeshe one of our flagship project yenye sai iko ongoing. Kuna hii mansionette yenye iko hapa. Hii mansionette iko pale hivyo Kirinyaga. Ukiangalia design yake, alafu saa hii we are doing what we call finishes. Na niliwaambia hii mjengo unaweza fanya in phases. Sio lazima ufanye the whole thing. Kama unatamani nyumba ya 10 million na uko na 5 million, 5 million unaweza anza, okay? You can do something because ukiangalia materials zinapanda each and every day. So kama uko hapo na unatafuta mchoraji ama a planner mwenye anaweza kuplania resources zako, at the same time a technically plan your home, just get in touch. So maneno ya site visit hii tumemaliza, okay? Leo tunasoma step by step, steps involved in designing and building your dream home. So after nimekuja site, what happens next? Number 2, planning. After umechoose the house plan yenye umependezwa nayo, be it a flat hidden roof, be it a flat roof mansionette, be it a bungalow, be it a skillion roofing, yani ile nyumba imekupendeza, lazima to come up with a plan. Na hapa lazima ujue what is a plan. A plan ina entail 4 different kinds of drawings na a budget, okay? So I want to discuss the 4 different kinds of drawings that to expect wakati yenye umetu involve kwa planning, and then I'll talk about the budget. So ukiangalia kwa planning, the first drawing we'll talk about is the architectural plan. Ndio uweze kujengewa nyumba ikae kama hii yenye imeisha hapa, lazima uko na architectural plan. Na architectural plan ni nini? Architectural plan ni ile plan yenye itakuonyesha kama ni room sizes ni 3 meters by 5 meters. Kama ni the floor to height ceiling ni maybe 3 meters. Kama ni size ya madirisha ya bedroom ni 2.5 meters. Kama ni size za milango, size za dirisha, yani all the measurements zenye zinahusika na looks za nyumba yako. Hiyo ni very very important. Na apart from hizo measurements, unapata pia kitu inaitangwa site plan. Site plan ni very very important. Site plan ni ile plan itakuonyesha kama ni gate iko hapa, kama ni green area yako iko pale, Kama ni place ya laundry ya kuanika manguo iko pale. Kama ni place ya gazebo penye mkikam na wazai maybe Christmas ama watoi wakikuja maybe holiday wanachomeanga kanyama ni pale. Kama ni guard room, kuna wengine wanataka hadi SQ, kuna wengine pia wanataka pia power room, kuna wengine wanataka pia ka garden kadogo kakupandanga tusukuma pale, tu vitu 1 2 1 2. Yani site plan inakupangianga site, which is part of the architectural plan. So ukianza kujenga bila architectural plan, what do you expect? Room sizes utakosea. Kitu ya pili utapata milango zingine hata hazitoshani, za bedroom maybe ni kubwa na zinafaa zikuwe the right size. Maybe hata mlango ya the lounge yenye inafaa ikuwe kubwa ndio ile siku yenye unakuja kuleta viti ziweze kutosha, unapata hiyo ni kadogo. Yani kuanza bila architectural plan ni very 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 bad. Plan number 2, structural plan. Ndio hii umaridadi yote ya zile ma molding. Let me show you practically. For instance, I'm just going to take a random house here. For instance, this one. This is an ongoing project by the way, ukiangalia just a random one, page 35 of our book. Ukiangalia kuna design hapa, alafu kuna execution hapa. Hapa hivi ukiangalia ndo tunafanya mbao za roofing kidogo kidogo, tushamaliza plaster, so tunafanya winding up ya the structural phase of our project. So ndio hiyo maridadi yote yenye unaona kuma moldings, hizi ma roof, hizi ma truss, hizi ma beams, ma column, ndio ujue foundation inakaaje, walls zako ziko of what thickness, column zako position zake ni ziko wapi, sizes za hizo column, sizes za beams, chuma gani umetumia, ni D12, ni D10, ni D8, ni D12, yani hiyo chuma yote hiyo unasikia iko kwa mjengo. Yani the structural aspects of your building, hiyo ndio inakuanga kwa structural plan. So ukianza kujenga bila structural plan, what do you expect? Kitu ya kwanza, you'll go wrong starting from the foundation. Hata ile excavation unafaa ufanye hautajua juu structural plan inakuonyesha engineer alikuja site, akaangalia ground yako, akasema a stable ground yenye foundation ya nyumba yako imekalia vizuri inafaa ikuwe 1.5 meters. Information kama hiyo utamiss. So what do you expect? Unaanza substandard work from the word go. Na my friend, kama umetafuta hiyo 15 million, hiyo 10 million, hiyo 8 million, ikuwe ati umeanza kujenga bila hizi plans zenye naongelelea hapa, just be prepared for disaster. Na nyumba yako itakuwa inatokea kwa gazeti vile nyumba yako ilianguka juu hauku involve professionals wa kufanyia proper planning. So hata builder wako wa yule kijiji ya huko kwenu mwenye ulichukua fundi ukamwambia msketch ka kitu. Imagine mtu anaanza nyumba ya ghorofa, ukuwa na ka sketch, umesketch hivi, the bedroom iko hapa, hey, tunaweza fanya hivi. That is very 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 wrong. Okay? Plan number 3, electrical plan. Electrical plan. This is self-explanatory. Electrical plan ni maneno ya stima, electricity. Na electricity iko na nini? Maneno ya sockets, maneno ya lighting circuits, bulb zako, downlighters, wall brackets, hiyo yote mpaka TV, wiring hiyo yote mpaka ya area ya CCTV. Yani hiyo yote ndio iko kwa electrical planning. And number 4, we have a mechanical plan. Mechanical plan. Mechanical plan ni nini? Maneno ya maji, maji safi, maji chafu inaenda wapi? Kama ni maji safi, water tank storage. Kuna ile tank yenye iko kule juu kwa rooftop, kuna ingine iko underground. Yani hizo system zote zinaenda aje? Kwa wale wenye wamekuwa kwa mijengo, mnaonanga wakati yenye maybe slab inakorogwa, kuna zile mapipe zinapitishwa huko za wastewater, unasikia sijui ni point ya sink, ingine itakuwa ya floor trap, ile ingine sijui ni ya maji safi, ile ingine sijui ni ya nini. Hizo vitu zote ndio mechanical plan. So ukianza kujenga bila mechanical plan, what do you expect? Utapata kama ni choo haikutolewa point ile time yenye kulikuwa kuna korogwa. So unaona nyumba imeisha, structure iko sawa, lakini when it comes to plumbing, ile slab mlikoroga mnaanza tena kuitoboa. Ama unapata nyumba imeisha ndio una realize, ah, kwani si hii bedroom ilikuwa inafaa ikuwe na socket kwa hii pande, mbona haina? Hiyo yote iko kwa electrical plan, mechanical plan. In fact hizi zinaitangwa service plans. And to wrap it all, tuendelee sasa kwa maneno ya budget. What is a budget? A budget is a roadmap ya kukuonyesha kama ni hiyo 10 million, 1 million iko kwa foundation. Na hiyo 1 million iko kwa foundation, 300K ni ya labor, 700 ni ya materials. Na kama ni hizo materials, D12 ni 20, D16 ni 50, simiti ni 50 bags ama 150 bags, kama ni kokoto ni 30 tons, kama ni sand ni 70 tons. Yani a BMS is a building material schedule. In fact, Niko na building material schedule hapa, example yenye naweza onyesha. Ukiangalia hapa hivi, we usually break down our BMS into phases. For instance, hapa kuna ground floor. Ukiangalia ground floor, hii ni ya finishes. Material schedule for finishes. Unaona? Material schedule for finishes. So ukiangalia hapa hivi kama ni finishes, nakuja tunasema ya plaster, simiti ni ngapi, haya sand ni ngapi, tukuja kwa window sills, tukuja kwa steel framework ya madirisha, tunakuja tunakupatia quantity na mabei. Kama ni door frames tumekuwekea hapo. Ukiangalia hii side nyingine mpaka curtain rods, internal finishes, tiles. In fact hapa kuna tiles hapa, kuna floor tiles, kuna wall tiles, kuna painting, skimming, mpaka locks za milango, locks za madirisha. Yani a BMS is a roadmap. Kuna kwanga na BMS ya structure na kuna kwanga na BMS ya finishes. Ya structure ndio sasa iko na maneno ya masimiti, kokoto, mchanga, chuma, mbao za formwork. Hizo vitu zote huwa tunazicapture kwa our BMS, a building material schedule. So guys, kama uko hapo na you're looking forward to design and build na unatafuta mtu mwenye anaweza kutake through vile nimekutake through hapa, tuanze na site visit, tuende sasa kwa planning, nikupe architectural, structural, electrical, hizi vitu zote. Mimi naitwa Engineer Ivan by the way, na niko na ofisi along Eastern Bypass at a place called Mbemble. So kama uko hapo and you wanna visit me, just give me a call via 0715855252. Namba ndio hii hapa, you can call me, unaweza ni WhatsApp and then tuweze kuplan better na to build better. Tushamalizana na maneno ya site visit, maneno ya planning, ushajua plans zenye unahitaji, ushajua drawings zenye unahitaji, ushajua architect ni nani, ushajua engineer ni nani, ushajua kazi ya QS ni nani, ushajua engineer anakuja site kufanya nini. Sasa tuingie step number 3. But before tuingie step number 3, nataka hapa niandike number 1, site visit, number 2, tukadiscuss maneno ya planning, number 3, nataka tuongelelee maneno sasa ya approvals. Approvals huwa ni nini? Approvals ni ile process yenye utapelekea county government ya kwenu ama county government ya kwenye unajenga hizo drawings zenye nitakupatia, uwapelekee architectural drawing, uwapelekee structural drawing, uwapelekee architect certificate yenye nitakupea, engineer certificate yenye nitakupea, indemnity form ya county yenye ishajazwa yenye nitakupatia. Ukishapeleka kwa county, watakupea what we call an invoice. So utaanza na county government, watakupea invoice. Invoice ndio itakuonyesha kama ni permit itakucost pesa ngapi. Utaona approve ya architectural ni pesa ngapi, ya structural ni pesa ngapi, story ya kama kuna boundary wall pia utaiona hapo. Pia utaona pia fee ya site visit ya engineer kuja ku assess site yako before anze kujenga. Yaani utaona tu breakdown twingi. Then ukishalipa hiyo pesa utapewa notification of approval. So ukishapewa hii notification of approval, utachukua sasa structural drawing upeleke structural engineer account aiangalie afanya nini afanya nini mpaka aende site akwambia pia ulipe excavation fee. Kuna konga na excavation fee yenye pia unafaa ulipe. Hii mostly inakuanga around 10K hapo. And then sasa engineer wa county akishaenda site na approved drawing zako, sasa physical planner ataweza kukupatia what we call a building permit.